Naam, tukiachana na hayo tuangazie taarifa nyingine ambapo serikali ya Kenya Kwanza imetakiwa kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata huduma za kimsingi kama matibabu kwa njia mwafaka. Mwandishi wetu Florence Simiyu na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika kijiji cha Savana, wadi ya Misikhu, eneo bunge la Webuye Magharibi, wakati wa mchango wa kugharamia mazishi ya mwalimu wa shule ya upili ya wasichana ya kitaifa ya Lugulu Anita Wafula, katibu wa muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri katika kaunti ya Bungoma Augustine Kundu Lukitelo alilalamikia kiwango kikubwa cha ushuru kinachotozwa walimu, akisema kimewaletea maisha magumu na kuwasukuma kwenye umaskini.
Kwa nchi yetu hii, teachers were really suffering. People who are being overtaxed in this country are teachers. Right now, the government is taking 46% of our salaries. And again, it has announced that it's going to increase taxation on NSSF. Sasa we might go up to around 50.
Kutokana na kifo cha mwalimu huyo kilichosababishwa na saratani ya matiti, mwakilishi wa wadi hiyo Bi Mila Masungo aliwahimiza wananchi kufanya uchunguzi wa afya mara kwa mara, kauli iliyoungwa mkono na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Lugulu Bi Jane Ngijabe.
Na ningependa tu kusihi wananchi kwa jumla, Misikhu ward kwa jumla, tumekuwa na vifo kadhaa, kansa, kansa, kansa. Tumeweza kuwapoteza watu wazuri, viongozi wachanga wenye wangeweza kuchangia maendeleo ya wodi hii. So as a community we equally feel so painful losing such young lives.
Let us go for cancer counseling and checkups. Tunaweza okoa maisha yetu mapema.
Naye mwenyekiti wa KUPPET kaunti ya Bungoma David Barasa aliwataka viongozi kutunga sheria zitakazowasaidia wagonjwa wa saratani na magonjwa mengine, huku akihimiza wananchi kujiandikisha kwa bima ya afya ya SHA.
Mheshimiwa Masungo Midi, nyinyi mko karibu na viongozi wenye wana make decision. Hakikisha hii SHIF, SHA, especially aspect ya chronic diseases. Unajua hii ndio inaweza saidia watu na wamama waende cancer screening.
Hata hivyo, mkurugenzi wa elimu wa kaunti ndogo ya Kimilili Daktari David Kasimbeli aliwasihi wazazi kuzingatia elimu ya watoto wao, huku afisa kutoka afisi ya mbunge wa Webuye Magharibi Linet Nabiswa akiwaomba wakazi kuwapa viongozi muda wa kutekeleza majukumu yao.
Just encourage the parents who are here that as we mourn, let's take our children to school, because habari ambayo tuko nayo ni kwamba only around 92% ya watoto wako shule.
Politics ni process na pia muda wa siasa pia bado. Kwa saa hii kuna maendeleo wanafanya mashinani, na yeye si mtu wa kupiga kelele nyingi. Kuku ya kutaga mayai moja unapiga kelele nyingi. Sisi Mheshimiwa Dani hayuko hivyo.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.